Wa kwenda viwango vingine. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vya juu. Huu ndio wakati wa kwenda viwango vingine. Huu ndio.
Oh, mwanadamu unapendwa haupendeki. Hata Mungu aliye juu anashindwa kukuelewa. Wewe mwanadamu unapendwa haupendeki. Hata Mungu aliye juu anashindwa kukuelewa. Mungu amekulinda na magonjwa, lakini bado kakuepusha na ajali, lakini bado Mungu amekulinda na adui zako, lakini bado kakuepusha na mengi Bwana, lakini bado unatenda dhambi, wewe huoni aibu, unafanya dhambi, wamrudisha Yesu msalabani, unatenda dhambi, wewe huoni aibu, unafanya dhambi, wamrudisha Yesu msalabani, wewe usicheze neema ingaliko wakati unakuja mgumu sana, utalia na kusaga meno. Usicheze neema ingaliko wakati unakuja mgumu sana, utalia na kusaga meno. Nasema acha dhambi, utapigwa na Mungu. Acha dhambi ni mbaya, nakushauri leo bado neema ipo. Acha dhambi ni mbaya, acha dhambi, utapigwa na Mungu. Acha dhambi ni mbaya, nakushauri leo bado neema ipo. Acha dhambi ni mbaya. Usifanye moyo wako wewe kuwa mgumu, usishupaze shingo yako itavunjika. Usifanye moyo wako wewe kuwa mgumu, usishupaze shingo yako wewe itavunjika. Raha za dunia hii ni za kitambo tu, uzima wa milele uko kwa Yesu. Hizi raha za dunia hii ni za kitambo tu, uzima wa milele uko kwa Yesu. Usicheze neema ingalipo, wakati unakuja mgumu sana, utalia na kusaga meno. Usicheze neema ingalipo, wakati unakuja mgumu sana, utalia na kusaga meno. Nimesema acha dhambi, utapigwa na Mungu. Acha dhambi ni mbaya, nakushauri leo bado neema ipo. Acha dhambi ni mbaya, Mungu, acha dhambi, utapigwa na Mungu. Acha dhambi ni mbaya, nakushauri leo bado neema ipo. Acha dhambi ni mbaya.
Chapia Yesu makofi mazuri. Chapia Yesu makofi na vigelegele makutano. Sema amen. Karibu Galilaya, wimbo moja.
Kitabu cha pili alinipa kitabu cha Sefania sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 18. Kitabu cha tatu alinipa kitabu cha Isaya, Ezekiel 18, Ezekiel 7. Samani, Ezekiel 7 mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Nikapewa Isaya 18 mstari wa kwanza, kitabu cha Isaya mstari wa 18 mstari wa 3. Huo mstari mmoja tu wa 3. Kitabu kingine nilipewa ni Sefania hiyo hiyo sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Haleluya.
Amen.
Watu wa Mungu, haleluya.
Amen.
Ninamshukuru Mungu ni mwema, alinipa kusimama tena.
Amen.
Na hata leo naniona nimekuja hapa kuonana na watu wa Ulyankulu, watu aliwaumba yeye akawafinyanga kwa mfano wake, na mimi nikawa miongoni mwao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namtukuza Mungu sana kwa ajili ya mdogo wangu, ndio amekuwa chanzo cha sababu ya mimi kufika karibu mlipo wenyewe.
Amen.
Mungu amemfanya kuwa baraka sehemu mbalimbali. Tunapomtumikia Mungu, nilikuwa nikilia mimi namtumikia Mungu nalia, nasema mimi Mungu, familia yangu hakuna hata mmoja aliyekujua Yesu. Nalia, natoa sadaka, namwambia Mungu, kumbuka familia yangu, kumbuka wadogo zangu, kumbuka baba yangu, mama yangu. Nalia kwa ajili ya ndugu zangu, lakini Mungu atabaki kuwa Mungu. Baba yangu nililia sana, nikapambana sana kwa akili zangu, nikitaka baba amjue Mungu, kwa kuwa najua kwamba akimjua Mungu akaona utamu uliomo ndani ya Yesu, familia nzima tutapata kupata amani, tutapata ushindi. Lakini haikuwa hivyo. Lakini kwa neema ya Mungu akaja akamuinua mtumishi wa Mungu huyu, mdogo wangu wa mwisho katika tumbo letu, akamgusa na yeye akanifuata. Siku alioniambia kwamba kaka, twende wote kanisani, sikuamini. Sikuamini. Ndani ya vita kubwa, usifikirie ni kawaida. Usifikirie ni kawaida unapomwombea mtu yuko Misri, wewe uko Kanani, unamvuta kutaka mtoe Misri aweze kuja Kanani. Ni gharama, watu wa Mungu. Lakini usikate tamaa unapoombea ndugu zako, watoto wako, baba yako, mama yako. Usikate tamaa. Iko siku Mungu anakuangalia na sikia kilio chako, atakayojibu maombi yako. Mungu awabariki sana.
Amina.
Amen. Makofi mazuri kwake jamani.
Okay. Chapia Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Umeweza kupata ushuhuda mzuri kutoka kwa Mungu.
Makofi. Hayo makofi ni ya chumbani, tunataka makofi ya sebuleni. Pigia Yesu makofi tena.
Amen, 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 amen.
Huyo mama fulani ambaye apige makofi anajidaia nini? Hebu mwambie jirani yako, tuko hapa kwa ajili ya Bwana.
Tuko hapa kwa ajili ya Bwana.
Lazima tumpigie makofi Bwana. Tunayempigia ni Bwana Mungu aliumba mbingu na nchi. Mwambie tunampigia makofi Mungu aliyekupa wewe uhai. Hatupigii makofi serikali ya mtaa wala serikali ya kijiji. Hiyo tulishaichagua ipo, na wao tutawapigia makofi yao. Sema amen.
Amen.
Hapa ni wakati wa kumpigia Bwana. Mwimbaji amesema hapa mmepoa kweli kweli, sijui ni uchovu wa safari eti. Wangapi wamechoka? Wangapi wamechoka? Hebu piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo.
Amen.
Hayo yalikuwa makofi kwa ajili ya Mungu. Pigia Yesu makofi. Sasa serikali ya kijiji,
Amen, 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 amen.
pigia serikali ya kitongoji.
Amen, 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 amen.
Haya, wapigeni na watumishi wa Mungu sasa makofi mazuri.
Amen.
Haleluya. Nami pia namshukuru Mungu ambaye amenipa kibali hiki kusimama hapa. Tunaweza tukakaa. Nimshukuru Mungu ametupa kibali hiki. Kwanza kabisa kuwepo katika viwanja hivi vya Ulyankulu. Sikutegemea kama alivyosema kaka yangu kwamba hata yeye hakutegemea kwamba atakuwepo hapa. Hata mimi pia sikutegemea kwamba siku moja nitakuwepo Ulyankulu. Nimekuwa nikisikia tu. Naulizia Ulyankulu inapatikana wapi? Wanasema Tabora. Maeneo gani? Huko ndani ndani hivi. Kata barabara Kaliwa, ukipita Urambo unafika. Sema amen.
Amen.
Nikawa natamani sana kuweza kufika.
Na mwaka jana nilikuwa na mwaliko sehemu moja, sijui inaitwaje, Tabora ndani ndani tena, sijui panaitwaje, takuja kupapata, ambapo anapotokea yule nani, yule mwimbaji anaitwa Keisha. Keisha anatokea wapi? Keisha kuna mahali hivi Tabora. Kwa hiyo nilikuwa na mwaliko huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamshukuru Mungu kwanza kuwepo na kaka yangu hapa, amefika jana. Namshukuru Mungu sana, mpigie Yesu makofi.
Amen, amen, amen.
Amefika salama. Nilimwacha, tulikuwa naye Dar es Salaam wakati tunaendelea na kongamano pale. Alikuja wakati tumemaliza kongamano, tukawa naye kwenye mkutano. Mkutano wote ulimalizika, tuko naye pale. Kwa mara ya kwanza Mungu alisema na mimi kwamba nimtumie tiketi ya ndege aweze kuja. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza familia yetu na sisi tukaondoa mkosi wa kutokupanda ndege. Piga Yesu makofi tena. Kaka yangu alikuja hewani. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hili linaitwa tendo la imani. Mwambie jirani yako kuna matendo ya imani.
Kuna matendo ya imani
Biblia inasema imani bila matendo imefanyaje?
imekufa.
Yeah, kwa hiyo sio unasema utapanda ndege tu, siku moja uamue, uchukue maamuzi magumu, kwani ni shilingi ngapi? Eti tumekula vingapi? Bwana, ng'ombe ni milioni 1, ng'ombe zinauzwa hadi 900,000, zinauzwa 800,000, 7, na una ng'ombe 30, 40. Wakati mwingine ng'ombe zingine zinakufa kwa magonjwa. Siku moja tu unaamua, kwa sababu kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam ni shilingi ngapi? Sasa nilipa 460,000. 460,000. 460,000 ni ng'ombe ngapi? Si ng'ombe mmoja na chenchi inabaki.
Yes.
Tena unaenda na kurudi. Ukiamua tu siku moja kwa matendo ya imani kwamba leo napanda ndege, unakuwa umevunja mkosi. Sema amina.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati niko kwenye maombi ndio Mungu aliniambia kitu hicho, akaniambia mtumie tiketi ya ndege, kwa sababu aliona usafiri wa basi yamkini utakuwa changamoto ili aweze kufika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, tulimpokea pale airport, tukawa tumefanya huduma, tumetoka pale tukaelekea maeneo mbalimbali, tulikuwa Tegeta, tukaenda maeneo ya Bonyoko, Segerea, tukatoka tukaelekea Tanga, tumepita Tanga, tukatoka tukaja Simiyu. Kwa hiyo nilimwacha pale nyumbani wakati nakuja huku, lakini baadaye tukawa tumewasiliana na mimi nilitamani tuwe naye. Sema amen. Nikamwambia basi jitahidi mkutano wa pili uwepo, na akitoka hapa kama Mungu ataruhusu ataelekea nyumbani Kigoma. Sema amina tena. Sema amen. Kwa tunamshukuru Mungu kama alivyosema, ni ushuhuda mrefu sana. Huyu kaka yetu kwenye tumbo la mama yetu ndo alifungua lango la wokovu. Pigia Yesu makofi mazuri.
Amen, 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 amen.
Kuna kitu kinaitwa lango. Kama hujui somo hili, tunaposema neno lango ni mlango ambao unaweza ukapitisha kila kitu. Sema amen.
Amen.
Kuna mlango wa laana kwenye familia, kuna mlango wa magonjwa, kuna mlango wa maskini kwenye familia. Unaweza kushangaa kwenye familia alianza mmoja tu kwa maskini, tayari akafungulia lango, familia yote na ukoo wote wakawa maskini. Lakini kuna lango la utajiri. Unaweza kushangaa mtu mmoja tu alifanikiwa kuwa tajiri kwenye familia, ukashangaa familia yote wanakuwa matajiri.
Amen.
Samahani kiongozi, kameramani wangu, nimkumbushe kitu. Huwa anakatakata vipande vidogo vidogo. Hatuhitaji ukate vipande vidogo vidogo. Ajitahidi angalau dakika 30 au 35 ndio una save. Sawa eh? Barikiwa sana. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Kuna watu wanatufuatilia kwa njia ya YouTube channel, lakini pia wanatufuatilia Facebook, wanatufuatilia huko Instagram, TikTok. Tuko maeneo ya Ulyankulu, bado tupo hapa. Tumekuwa na matangazo mbalimbali, wale ambao wako mitandaoni tumetangaza. Na anaelewa katibu. Jana nimerusha matangazo, yameshatolewa kabisa na waimbaji wote wapo. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi mazuri. Na tunaamini katika viwanja hivi amepita mtumishi wa Mungu na matangazo. Kwa hiyo tunajua mpaka kufikia kesho watu watakuwa wameelewa kinachoendelea hapa. Sema amina. Sema amen. Lakini pia nichukue nafasi hii kutuma salamu za askofu. Askofu anatambua uwepo wenu hapa na anafuatilia kama alivyosema katibu. Baada ya hapa tunarusha, anaendelea kufuatilia ajue kinachoendelea. Anawasalimia sana na anawapenda. Pigia Yesu makofi.
Amen, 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 amen.
Ongeza makofi tena.
Amen.
Kwanza alifurahishwa, alikuwa ananiambia juzi anafurahishwa, ameona mkutano ule ambao umemalizika pale barabara 13 umeenda vizuri, kwa hiyo amefurahishwa sana.
Kwa hiyo nawapongeza watumishi wa Mungu, mmefanya maandalizi mazuri na kamati ya umisheni. Mungu akubariki sana katibu. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu huyo, amefanya kazi kubwa sana. Lakini pia tumepata vyombo, speakers ndio ile pale. Ya, na mixer iko wapi? Ile haijafika. Hebu mpigie Yesu makofi kwa ajili ya vyombo vyetu. Ongeza makofi tena. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya meza kuu yote, siwezi nikawataja wote, katibu wetu, tuna mhasibu, tuna wachungaji na katibu wa kijiji. Mungu awabariki sana, mpigie Yesu makofi. Lakini pia zaidi ya yote tuna mchungaji mwenyeji. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu ambaye tumekuja kutia moyo hapa. Lakini pia tuna mama marehemu Joel nani? Yona. Mungu akutie moyo mama yetu, sisi wote tuna safari moja tu. Yeye amepumzika, ilikuwa ni wakati wake na sisi tutaenda. Sema amina tena. Kikubwa huwa anasema shida sio kufa, shida ni nakufaje. Sawa eh? Nakufa naenda wapi? Juzi tulimkamata msukule aliyekuwa amekuja kumchukua yule mama, akasema watu wanaokufa huwa wanaenda, wanaokufa hawajamwamini Yesu huwa wanaenda moja kwa moja kwa shetani. Sasa huyo ni shetani alikuwa anasema kwamba watu wanaokufa moja kwa moja hawajamwamini Yesu, hata waliochukuliwa misukule wakaletwa huku kwetu tulipo. Sio unaelewa ninachosema? Huyu ni msukule tayari yuko kuzimu kule, amechukuliwa na wachawi, sawa eh? Anasema wachawi wanatuchukua, wanatuleta, wakishatuleta huku, na kila siku tunawachukua watu wale ambao hasa hawana Yesu, hawajakaa na Yesu vizuri, huwa tunawachukua tunawaleta huku, lakini nafikia kipindi watakufa kwa mapenzi ya Mungu. Sasa wakati wake umeisha. Anasema hata wazee wapo huku, wana mvi, wapo huku, lakini wakichoka kabisa, kama mzee wangu pale, siwezi kumtaja, umri ukiendaenda, huyu mzee anapewa kazi nyepesi nyepesi. Itafika wakati atakufa. Akifa, kama alikuwa ameokoka, nisikilize, aliwahi kumwamini Yesu Kristo, roho yake huwa inaenda mbinguni moja kwa moja. Mpigie Yesu makofi mazuri. Lakini kama hakumwamini Yesu Kristo, kama hakumwamini Yesu Kristo, moja kwa moja roho yake inaenda wapi? Kwa shetani. Anasema inaenda moja kwa moja, hakuna maelezo. Na maana Biblia inasema baada ya kifo ni nini? Ni hukumu. Usisubiri kwamba utaombewa toba na mama yako au baba yako au kijana mtoto wako au shangazi yako. Ukishakufa subiri hukumu. Ni moja kwa moja, sio kusubiri hukumu. Moja kwa moja unaingia kwenye nini? Kwenye hukumu. Na ndio maana watu ambao hawamwamini Mungu, vifo vyao wakifa mara nyingi huwa wanakufa wanatapatapa sana, kwa sababu anajua anakoelekea. Sema amen. Sema amen. Unapokufa wakati unakata roho, huwa tayari umeshaonyeshwa picha ni wapi unapoelekea. Ndio maana wengine wanakufa jicho amelitoa kweli kama mjusi wa bado na mlango. Unakuta ametoa jicho kama ngumi. Kwa sababu gani? Anaona anakoelekea sio mahali salama. Lakini yule anayekufa anajua anakoelekea ni salama, atakufa ametulia, kwa sababu kifo cha Mkristo ni nini? Ni faida na amepumzika. Paulo anasema kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Mpigie Yesu makofi tena. Ongeza makofi tena. Ndio maana jioni leo tumekuletea habari njema ya kwamba yupo Kristo mahali hapo. Sema amen. Amwamini Yesu Kristo ili uweze kuwa salama. Sema amen. Sema amen. Na wanasema huyo mama walikuwa wamekuja kumchukua, hajafika tu hapa, ni muombaji au amekuja. Wanasema tumetafuta kumchukua, tumeshindwa kwa sababu tumemkuta amesimama imara na Kristo. Kila siku anaomba, akiomba anaharibu mambo yetu. Tena asubuhi tulikuwepo pale, tulikuwa na kaka yangu na watumishi baadhi. Tumeenda kuombea kwenye ile nyumba. Alitupeleka mtumishi wa Mungu. Wanasema gari yetu tulikuja nayo siku moja usiku, tumekuja kumbeba. Akashtuka, Roho Mtakatifu alishuka. Kumbe wanamjua hata Roho Mtakatifu. Sio, Yesu makofi. Yaani kama shetani anamjua Roho Mtakatifu, wewe ni nani umeshangaa shangaa hapa? Badala ya kuja kumtafuta Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Sema amen. Sema amina tena. Shetani mwenyewe Mungu anamjua na anajua nguvu zake zilipo. Fuatilia ile clip imeshapanda mitandaoni. Wale ambao wanafuatilia Steven MajaliwaTV, nenda pale, imefika sehemu ya 3. Ushuhuda wa yule mama wakati ule msukule umekuja kumchukua. Sasa wakati naombea watu, nakutana na watu mtu mmoja mmoja, yule mama alikuwa wa mwisho kabisa. Wakati nimemwekea mikono akaanguka chini pu. Nikamfuata nikamwekea tena, ndio akalipuka tena akasema, ndio nikauliza nyewe mmefuata nini? Yakasema sisi ni msukule, tumekutumwa na bosi wetu. Kumbe wana bosi wao eti. Ndio maana niliwahubiri pale nikawaambia wiki hii ni wiki ya kurejesha kila kilichochukuliwa na wachawi. Sema amen. Sema amina tena.
Amen.
Wiki hii nakutangazia hapa, Sema hapa.
Hapa.
Sema hapa.
Hapa.
Kama kuna mchawi alinyoosha mkono wako juu yako, unaanguka kwa jina la Yesu.
Amen.
Badala ya kuchukua wewe msukule, tunamchukua mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Na mtasikia vifo vingi watu wakifa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen tena.
Amen.
Mbona nibania tena? Sema amen. Umeanza?
Amen.
Unanijua, ulinifuata jana ukaniambia wewe unanisodoa. Sasa leo nitakupiga za uso. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wangapi wanatamani kwenda kuwatumikia wachawi mashambani?
Hayupo.
Wakasema kuna bosi wetu tena yuko hapa hapa mjini. Na tumeanza kazi, anajua. Sikiliza. Wanasema hivi, tulikujua kabla hujaja. Yaani wachawi wanasema tulijua kabla hujaja, tukaja kukuzuia usije kwa sababu tunajua kuna vitu vyetu vinaenda kuharibika. Sasa bahati mbaya nimefika. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Ongeza amina nyingine. Sema amina tena.
Amen.
Lazima watakipata cha moto wiki hii.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Lazima tukapasua vibuyu vyao. Sema amina.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hao ambao wanashangilia hawa labda wameshapelekwa, leo mtarudishwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na wanasema kwenye ule mkutano pale watu wengi walikuwa wameshachukuliwa. Si nilikuwa nawaambia?
Yes.
Si nilikuwa nawaambia? Watu wamechukuliwa. Unajua, ngoja nikwambie, kuna kuchukuliwa kwa aina mbili. Unaweza kuwa umeshachukuliwa msukule, unatumika kuzimu, au unatumika kwa wachawi, unatumikishwa mashambani. Kuna wakati unaota ndoto uko unalima, unaota ndoto uko makaburini, unaota ndoto unakula nyama, umekaa kwenye kilinge fulani, si ndio eh? Unakula nyama. Wewe unaweza kudhani ni ndoto, ni uhalisia. Unachukuliwa katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Maana yake nini? Nafsi yako imeshaibiwa. Sikiliza, Biblia inasema, tunaanza na kitabu hiki cha Isaya. Twende haraka haraka. Tajitambulisha huko baadaye. Sema amen. Si bado tuko wote? Muulize jirani yako, si bado tuko wote?
Si bado tuko wote.
Hebu muulize, au wewe umeishia leo? Maana kuna wengine ni wa leo leo, kesho hawapo. Kuna yule mama ambaye niliwaambia alikuwa ameshakufa. Amekuja pale ameshakufa kabisa. Yaani unamshika hivi, nimewabaridi kabisa. Mungu ananishuhudia, Roho Mtakatifu ananishuhudia kwamba huyu ameshamchukua kabisa. Wakati unaomba pale ndio jasho linaanza kutoka kuanzia utosini, linaanza kushuka chini, joto likaanza kushuka. Sasa nikashangaa kesho yake namwambia yule mama akawa amefunguliwa. Yule mama nikamuulizia kesho yake kwamba yule mama yuko wapi? Wanasema eti haonekani, eti anasali dini fulani. Sikiliza, sisi hatujaja kuhubiri dini, tumekuja kuhubiri wokovu. Sema amen.
Amen.
Sio sema amina huko barabarani. Au nyewe mmejitenga? Si tuko pamoja? Hebu nyosha mikono namna hii. Piga Yesu makofi huko barabarani. Nataka nisikie makofi ya barabarani. Piga Yesu makofi. Haleluya. Nisikilize. Nisikilize. Ukisoma kitabu cha Isaya, hichi ndio kitabu ambacho Mungu alinipa na akaniambia kwamba nimekupa upako wa urejesho. Lazima urejeshe kila kilichochukuliwa na shetani. Naomba mtu mmoja nisomee kwenye mic haraka.
Isaya ngapi?
Isaya 42, Isaya 42:22. Nenda haraka. Soma haraka. Kwa maana watu hawa,
Lakini watu hawa, ni watu walioibiwa na kutekwa.
lakini watu hawa Sikiliza, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kufanyaje?
Na kutekwa.
Lakini watu hawa, hebu sema lakini watu hawa.
Lakini watu hawa.
Kumbe watu hao wapo, anawaona. Lakini watu hawa, hebu njoo mtumishi wa Mungu, njoo, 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 njoo. Sikiliza nikwambie, mkini huwezi ukaelewa ninachosema. Hapa ni mtumishi wa Mungu nani? Isaya.
Sawa.
Isaya anazungumzia juu ya habari ya watu. Anasema lakini watu hawa. Sasa huyu ni mmoja, naomba mwingine aongezeke. Kimbia, kimbia kijana. Piga Yesu makofi kwa ajili ya kijana huyu.
Amen, amen, amen.
Hivyo ambayo upige makofi, hayo makofi umeyalangua. Watachukua wachawi wataenda kuwafanyisha kazi. Mpige Yesu makofi.
Amen.
Anasema lakini watu hawa, watu hawa, maana yake anawaona wapo, ni watu. Sema watu. Ni nini? Ni watu. Lakini anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa. Hawa watu wapo kwa macho ya nyama, wapo wanaishi, lakini kwa macho ya rohoni wamefanyaje?
Wameibiwa.
Wamekwisha ibiwa. Sio watu tena. Sio unanielewa ninachosema? Kwa ukiwaona kwa macho ya nyama ni nini?
Ni watu.
Takufundisha hapo wachawi wanavyoiba watu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Unatembea ni maiti inayotembea. Ni maiti inayotembea.
Tembea.
Sikiliza, lakini watu hawa ni watu walioibiwa, lakini wenyewe wakijiona, ukiwaambia umeibiwa, anakuambia hamna, mimi niko sawa sawa, mbona nakula ugali tu vizuri. Yeye anajiona yuko vizuri kabisa, ana akili timamu, anafanya kazi zake, lakini ulimwengu wa roho ukimtazama ameshapungukiwa kitu. Kuna vitu vimeibiwa ndani yao. Wiki hii lazima virejeshwe kwa jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Kila kilichoibiwa ndani yako lazima kirejee kwa jina la Yesu.
Amen.
Sasa subiri hapo, anasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa,
Na kutekwa.
na kutekwa. Kumbe unaanza kuibiwa alafu unafanyaje?
Unatekwa.
So, Biblia inasemaje? Kitabu kile cha Yohana 10:10 inasema hivi, mwivi haji ili aibe, achinje na kuharibu. Kuna mambo matatu makubwa ambayo mwizi akiingia ndani anayafanya. Sawa eh? Sawa eh? Sijui unanielewa eh? Anaweza akaingia mwizi, inawezekana asiibe ila akachinja.
Yes.
Sijui unanielewa eh?
Yes.
Au asichinje akaharibu vitu. Mimi waliniibia baada ya kutoka Kigoma, nikakuta wameiba godoro, wameiba TV, wameiba na nguo ndani na vitu vingine vingi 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 tu, na mapazia yote kwenye nyumba.
Yes.
Alafu wakaona haitoshi, wakaenda kwenye meza ya TV wakaipasua pasua. Usi uharibifu ete.
Yes.
Sasa bora wangebeba tu na kale kameza kakawasaidia.
Mm.
Kakawasaidia kuweka TV. Yamkini waliona hivi vitu ni vizito sana. Sasa hatuwezi tukavibeba vyote. Kwa hiyo bora tupasue, bora tumharibie tu. Akija aanze moja.
Mm.
Sasa uone Mungu alivyo wa ajabu. Tena wanaiba usiku huo huo wanaiba. Mungu akanionyesha, akaniambia kuna uharibifu nyumbani kwako unaenda kutokea, lakini usiumie. Mwambie jirani yako usiumie.
Usiumie.
Lengo la shetani ni kwamba akifanya uharibifu au tukio lolote anataka ukwazike, kwa sababu ameona matokeo yaliyofanyika, yaani ni roho ya kisasi.
Yes. Mm.
Kama vile watu walivyorudishwa pale wakafunguliwa.
Yes.
Unafikiri wachawi mchezo? Wananifuata usiku na mchana, kwa sababu hapa wamesema juzi, silikuwa juzi, tulikuwa wote mtumishi.
Yes. Yes.
Ya, sema tu hayupo hapa, hata Yesu ungeshuhudia, sema tu muda hautoshi, sema amen.
Amen.
Wakasema tumemfuata hadi guest, tukifika pale alipolala tunataka tummalize. Yaani waje waniue mimi. Mwambie jirani yako, hivi mchawi ndio wa kumuua Mungu?
Hawezi.
Yaani kama mchawi ataweza kumuua Mungu, atamuua Majaliwa, kwa sababu Mungu anakaa ndani ya Majaliwa.
Amen.
Sikiliza, wakasema tumefika pale tukakuta moto unawaka tukashindwa kuingia.
Mm.
Mwambie jirani yako, hata kama na wewe ni mchawi, mwambie kama wewe ni mchawi, jaribu uone. Mwambie tu jaribu uone, sataka aone. Wakasema wameshindwa kuingia, si kweli? Lakini sasa siku ile ya kwanza nimefika, wakatuma bundi, sio bundi, walituma kombora, lakini lilipofika pale likabadilishwa likawa bundi.
Yes. Yeah.
Limekuja kombora likafika linagonga kwenye mlango, pa! Watu wako ndani. Sikaka huyo hapa ni shahidi, njoo ushuhudie. Piga Yesu makofi kwanza. Mimi nishuhudia kati ya mwenyewe ndo alikuwepo na yeye ndo aliteketeza kwa moto. Hebu aje ashuhudie hapo, mpe mic. Hamna mic nyingine?
Hii hapa.
Ya. Hebu tuambie ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe.
Unajua kuna watu wengine ni wakina Tomaso. Yaani ukiwa unashuhudia unasema yaani huyu akatumishi akatumishi kanajikweza kweza tuna hivi ni kafupi kwenda juu, karefu kwenda chini, ndio kanajikweza. Sio kwamba najikweza, nakuambia kitu halisi. Sikiliza, kuzimu ipo na wachawi wapo na shetani yupo, lakini zaidi ya yote Mungu yupo hai.
Amina.
Mungu yupo, sema amen. Aha, ilikuwaje kaka? Sogea hapa.
Siku moja, siku tulikuwa tumekaa, nimekaa ndani.
Ilikuwa ndio siku nimesafiri, nimekuja huku.
Nilikuwa nimekaa ndani nikiwa nafanya maombi, nimekaa kwenye kiti sebuleni.
Yes. Yes.
Watoto wamekaa kwenye mlango wanacheza.
Ndio.
Watoto watano wanacheza wako pale mlango wanacheza.
Watoto watano walikuwa wanacheza mlangoni. Ilikuwa muda gani?
Ghafla mida ya saa 2 ya usiku,
Ilikuwa saa mbili, saa mbili. Yaani ndio tunamalizia mkutano pale ile jioni. Aha.
ghafla nikasikia kitu kinapiga.
Ghafla kasikia puu.
Mimi nikajua labda ni kwa sababu watoto michezo yao, kuna kitu wametupa.
Sawa, wamegonga mlango. Yes.
Nikaona wote wanakimbia wananifuata ndani.
Sawa.
Wanasema mkubwa, kuna kitu huku kimeanguka.
Aha.
Nikatoka nje, kuta mbele ya mlango bundi ameanguka, yuko anatweta.
Yes. Bundi ameanguka, yuko anajigeuza geuza.
Alikuwa hajigeuze, anatulia tu, anatweta tu kama anaelekea kufa.
Anatota, anapumua. Ndio anaelekea kufa. Hebu singepigia tu Yesu makofi. Yaani mwambie jirani yako, wiki hii wachawi lazima wafe kwa jina la Yesu.
Kama hataki kuokoka ni yaani mimi nawaambia option ni mbili tu. Hataki kuokoka afe. Biblia inasema usimwache mwanamke mchawi akaishi.
Uishi.
Sasa wewe usiweke mwanamke pale, usimwache mchawi akaishi. Sema amen. Kwa sababu wachawi hata juzi amekamatwa mwanaume. Sasa wanaume ni wachawi, kwani ni wanawake tu? Sema amina. Ukimwombea akahama, ataenda Simiyu kule kwetu, atatusumbua. Lazima afe.
Amen.
Kama hataki afe. Sema wachawi wanakufa wiki hii.
Wachawi wanakufa
Kama wataki waokoke.
kama hawataki waokoke.
Piga Yesu makofi mazuri.
Amen.
Kwa hiyo akawa anatumwa tumwa, aenda kukata roho. Aha.
Basi nilivyoona hivyo
Ulishawahi kuona bundi wa saa 2 usiku? Saa 1 bundi, tena bonge la bundi.
afu kwenye taa.
Alafu taa inawaka. Aha.
Basi nilivyoona hivyo nikajua tayari ni
Akajua tayari mtego umenasa. Piga Yesu makofi tena.
nikasema nyie msiofu, huyo alikuwa anahangaika na maisha yake.
Aha. Alikuwa anahangaika na maisha yake. Alafu unajua walisemaje? Walisema hivi, walikuwa wametuma kombora, yaani ni kilinge cha wachawi fulani. Walikuwa wametuma kombora kuja kumpiga mtoto wangu nayempenda. Na wanamjua nayempenda, kuna mtoto wa agano. Sio nayempenda tu, anapendwa na Mungu. Sio, unaelewa vizuri? Kuna mtoto ambaye alipewa jina, niliugua wiki nzima. Wiki nzima mama yake baada ya kujifungua. Wiki nzima. Tafuta jina lake kwenye Biblia mwanzo mpaka Ufunuo hakuna. Roho Mtakatifu alinikatalia. Siku moja usiku ndo nikaona vita fulani. Baada ya kuiona kwenye maono nikaamshwa kuomba. Wakati huo pia nikampigia kakaangu huyu huyu. Ndo akaomba, nikasikia kuna vazi linavuliwa ndani yangu. Baada ya hapo Roho Mtakatifu akatoa jina la mtoto. Akasema huyu mtoto anaitwa Zakaria. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Sasa huyo mtoto ndo alikuwa ameenda kumpiga. Walisema kabisa mtoto anayempenda, unayempenda. Tunaongea hivi live na majini. Na msukule umetumwa kumchukua huyu mama. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Aha, ikawaje? Malizia.
Basi nikachukua nikafanya maombi pale.
Wakawa wamezunguka, ipo klipu pale, wanaomba, wanamwombea, wanavunja ile nguvu.
Nikamaliza kuomba, nikamchukua nikawaambia washeni majani, wakawasha majani, nikatupia, nikamwambia wake nikaunguza.
Wakatupia kwenye moto. Aha.
Lakini cha kushangaza, labda watu wa huku mnaweza mkatusaidia.
Ndio.
Mbwa hawalagi bundi.
Eti mbwa hawalagi bundi, mbona mjibu? Au wenyewe hamna mbwa? Wanaweza kala, si ndio?
Paka hali bundi.
Kwani bundi hana nyama? Bundi hana nyama.
Yaani hivi ninavyokueleza mpaka naondoka bado yupo
Mpaka sasa hivi bado yupo pale.
pale. Nilipomchoma na moto aliungua manyoya akabaki pale mpaka leo yupo. Na kuna mbwa wanapita pale ni wengi, na kuna paka anaishi jirani pale.
Anaishi masaa 24. Lakini hata kukamata mguu wa vute wa buruzi hakuna. Kwa sababu sikiliza, sio bundi. Lile ni kombora. Sema kombora. Piga Yesu makofi mazuri, barikiwa sana. Ongeza makofi tena kwa Yesu. Sikiliza, Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu, hatulindwi na hirizi. Sema amina. Sema amina tena, mnaweza mkaenda kukaa. Ongeza amina tena kama una akili timamu. Ungesimama ukamshangilia Yesu kwa makofi mazuri. Umekaa kama miguu imekatika. Simpige Yesu makofi. Tunalindwa na nguvu za nani? Hatulindwi na hirizi. Mimi dada yangu anayemfuata huyu, yaani dada huyu kaka anayemfuata dada yetu amefia hapa Kaliwa Ugunga pale. Alikuwa anaishi hapo Ugunga hapo Kaliwa. Amekufa pale. Alikuwa anatembea na hirizi kama mkoba. Unajua mkoba wewe? Sikile kipima joto hivi, nyinyi mabinti hamjui mikoba. Hirizi kubwa kama mkoba. Yaani akivaa gauni na hirizi iko humu ndani. Huwezi ukaiona. Akivua gauni akawa amevaa kanani fulani. Alikuwa anapenda kuvaa kaniki. Ndio mkoba ule unauona hirizi nyeusi. Eti kwamba ndio inamlinda. Sasa alikufa. Si umemzika 2019. Nimepita na mzika ndio naelekea Simiyu. Sikiliza, hatulindwi na hirizi, tunalindwa na Yesu Kristo. Biblia inasema Bwana asipolinda mji, alindaye akesha bure. Wewe huwezi ukaulinda mji wako. Unahitaji umwite mwanaume wanaume ambaye anashindana na wachawi na nguvu za giza na mapepo na majini, hata waje 800 hawatakuweza. Sema amen. Sema amina tena. Sema amina tena. Sikiliza, Tunalindwa na mwanaume mmoja tu ambaye alishinda kifo, kaburi na mauti. Sema amen. Sema amen. Ndio maana leo Majaliwa amepiga suti hapa na kaka yake wanaishi, wanachapa injili. Kama si hivyo tusingekuwepo hapa. Sikiliza. Wewe ambaye unategemea matunguli, sijui yule mganga, huyo mganga atakufa. Atakufa. Sijui utaenda kumtegemea nani tena. Kwa sababu tumaini lako limefanyaje? Limekufa. Sikiliza, ukimwamini Yesu yeye hafi. Na tumaini lake ni la milele. Yeye hahitaji, sikiliza, hahitaji masharti mpaka uende makaburini ukaoge dawa. Yeye masharti yake ni moja tu. Sikiliza, ni utakatifu. Ukikaa katika maisha ya utakatifu na haki, utamuona. Sema amen. Sema amina tena. Aha, anasema kwa maana watu hao wameibiwa. Aha.
Wote wamenaswa.
Wote wamenaswa. Mwambie jirani yako, muulize jirani yako, wewe umenaswa au umeshanaswa jirani yangu? Hivi unajua wachawi wanatega mitego kila kona. Wachawi wanatega mitego kila njia panda hizi zote. Washenzi wakubwa hawa wametega mitego. Mtumishi mmoja anaitwa nani Mwangira yule nani? Kaka yake na sio Christopher, kaka yake anaitwa nani? Anapendeka kuwaita wachawi wote ni mende, ni kunguni, ni viroboto. Kwa kweli wote ni viroboto, ni mende tu, ni chawa, hawana lolote. Sema amina.
Amen.
Waitaka tu kumzuia Majaliwa asiingie anga la Ulyankulu. Yaani wachawi na vilinge vyao vyote walimeshindwa na mtu mmoja. Si nimeingia sasa, ninachapa injili.
Amen.
Sema amina.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sikiliza, wachawi hawawezi kuzuia mafanikio yako. Bwana akisema ndio anakubariki. Sema wiki hii lazima nibarikiwe. Sema amen. Sema amen.
Amen. Amen.
Mchawi hawezi akazuia baraka zako. Bwana akisema ndio, hakuna kusema hapana. Sema amina tena.
Amen.
Sema amina we baba hapo.
Amen.
Ni wa baba miguu ndio imekatikati. Amen. Mwatuwaga. Mmetua. Msiposema amina watawachukua usiku. Sema amina tena. Haleluya bibi yangu. Ongeza amina kwa Yesu tena.
Amen. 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 Amen.
Yaani sikiliza. Sikiliza we mama wewe. Unayetegemea mganga wa kishenzi, mshenzi mkubwa hana meno. Yaani mganga mwenyewe hana meno, alafu unamtegemea eti huyu ndio kiboko. Tena unajiita mimi ni mganga kiboko. Kiboko gani mshenzi mkubwa unaweza kaoa tu na mbu. Malaria tu inakuua alafu unasema mimi kiboko. Wameanza kuroga vyombo. Wameanza kuroga vyombo washenzi wakubwa. Washindwe, wapigwe wasipigwe. Wapigwe wasipigwe. Yes. Ukiona maendeleo kijijini hayapo ni hao hao washenzi wakubwa. Lazima wapigwe, watu wajenge nyumba zao. Sema amen. Sema amen. Eti anajiita eti mimi mganga kiboko. Kiboko gani wewe mshenzi? Ungekuwa kiboko kipindi cha corona ulikuwa wapi? Mbona ukuja ukasema mimi ni mganga kiboko natibu corona? Si washenzi wakubwa tu hao. Kiboko ni Yesu tu peke yake.